You Yanga. Mwah! Mwah ya pili. Mwah ya tatu. Love you so much Young Africans.
Eh?
Mnatupa raha. Young Africans tatua na kisukari.
Eh. Ah ah.
Yanga hii mateso ameenda likizo.
Eh. Ah ah.
Mawazo sijui wasiwasi zimeenda na likizo.
Ah ah.
Sasa hivi ni mwendo wa burudani, ni mwendo wa raha tu. Watu wanateseka, watu wanaumia. Kuna watu wanapata tabu Yanga inapopata ushindi kama hivi.
Maumivu. Manyanyaso.
Hebu angalia mechi 4 goli 20, kwa sababu unaposema mechi 3 ni za ligi kuu, alafu kuna mechi pia ambayo tulicheza kwenye klabu bingwa, mechi 4 goli 20.
Hebu ongea vizuri, ongea vizuri kwanza. Umezihesabu zipi nyingine?
Au mimi nimesahau kwa sababu kulikuwa na goli kwani kuna goli 5 za klabu bingwa,
1,
alafu ligi kuu tena,
5, 10,
alafu na leo
15.
hivi kumbe kweli tumecheza
Kwa sababu mechi ya kwanza na nini mmeshinda goli 1. Kwa mmeshinda goli 2.
tulishinda goli 2. Oh my God.
Sasa mfikaje goli 20, goli 17 tu.
Raha kaka nisamee bule, nisamee bule.
Okay.
Raha zimenipitiliza kwa sababu ya unajua hata zile mbili nishasahau, unajua tulishinda 5-5 tu.
Mshazoea 5-5. Yaani mko jukwani wananchi mnaimba bado 3, bado 2, bado 1.
5-5. Baba. Na
Babu kubwa mnapishana.
wachezaji wetu wanatupa ushirikiano kwa sababu pale tunapozungumza hilo, unajua kwa nini tunakuwa tunasema vile? Tunapopiga chuma moja tunasema bado 4. Na ili tukuwapa mori wachezaji wapate morali kwa ajili ya kutimiza ile kiu yetu sisi, kwa sababu tunaamini uwezo wa kutupa kile tunachokiona pale uwanjani, hizo 5 tunaziona kabisa. Kwa hiyo tunapowapa moyo ndipo wanazidi kupagawa, wachezaji wanataka mori, sio kusimame tu jukwani tumeridhika.
Hivi Yanga hii ambayo unafunga 2 bado watu wanapushi tu, unagongoza 4, inakuja tu inakuja tu. Huyu Gamondi huyu.
Na mimi Gamondi ndio maana nikakwambia huyu hana tofauti na Pep Guardiola. Pep Guardiola kocha wa Man City. Ndio maana unavyoiangalia Yanga inavyocheza, alafu kando kaangalia na EPL, ligi ya EPL ikiwa inacheza Man City, huwezi kuona utofauti kati ya Man City na Young Africans. Najua utakataa.
Mimi sikatai, sikatai, sikatai.
Lazima huwezi ukaona tofauti. Man City kuna kipindi imechukua ubingwa kwa magoli ya viungo tu. Unajazua viungo, pambana nao. Ndio Miguel Gamondi anachokifanya. Kipindi cha kwanza anafanya kazi ya kuwatemesha watu upepo.
Chukueni.
Kuwatemesha upepo, kuwatoa upepo mwilini.
Sema JKT kipindi cha kwanza walikuwa vizuri.
Ndio maana nakwambiaje, walikuwa wanatemeshwa pumzi. Kwa unapunguza pumzi, punguza pumzi, toa pumzi, toa, toa pumzi, toa.
Wamalize pumzi yao.
Ukishatoa pumzi, kipindi cha pili sasa.
Kanisani sasa hii.
Oh my God. Sasa unaambiwa, unasikia tu utatoa utoi. Utatoa utoi. Hiyo utatoa utoi. Utatoa utoi. Wewe JKT utatoa utoi. Masau Bwire utatoa utoi.
Anakuja pa. Huyo hapo.
Masau Bwire alituambia eti anatupiga ngapi?
Mara Musonda.
Anatupiga kipigo cha nini? Double K. Haya, nimuuliza hiyo double K ikaangukiwa nani? Angalieni ndimi zenu. Chunga ndimi kabla hujatamka unapoizungumzia Young Africans. Young Africans imejaa mashabiki wenye baraka. Kwa unapotumia vibaya ndimi yako, ulimi wako, unaisema vibaya, sisi mashabiki nyongo zinaumia. Kwa hiyo kale karoka huruma, hata kama tuko tunasema ngoja tumpige labda 2, tumpige 1, kana kwa kametutoka. Kwa hiyo tunataka tukuone hiyo Double K anapigwa nani? Double K imempiga mwenyewe, Double K kakutana nayo mwenyewe, akawapiga hao wakahangaike nao hao, sio Yanga.
Kigelegele hii 5 nyingine wanaofuata hapo mbele bila shaka ni El Merreikh.
Elmeleki nilishatoa angalizo.
Unapangalizo?
Nilitoa angalizo na naendelea kusisitiza, Elmeleki, you are coming to play with Young Africans.
This is English.
Young Africans is a big team. No any team can kuja yani in confidence. Any team is kutetemeka, mtetemeko. Who are you? You say it, wewe ni mkakamavu. Hapana. Jipange kupunguza labda idadi ya magoli. Yanga hii tunakwenda kuleta kombe la klabu bingwa. Umetaka ndivyo?
Unazungumzia Afrika hiyo.
Yonge eti Yonge.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Yanga hii inakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika.
Kila la heri mwanangu.
Inshallah God.
Salimia nyumbani.
Yanga. Yaani haujala tu hapo unasikia tu Yanga.
Usiniambie.
Sasa Yanga hii unakula ili uvimbewe.
Nyinyi mnajua njaa vizuri.
Unakula ili uvimbewe.
Mnaijua njaa vizuri.
Kwa la hizi Yaani hata nalala kesho naamka saa 10 kwa raha zangu, raha hizi tumeshazizoea. Na nawaambia tu wananchi tunashinda 5-5. Ikitokea siku labda tumeshinda 2, tumeshinda 3, relax mwananchi. Relax, relax, relax. Shinda 2, shinda 3, shinda ngapi? Relax. Najua maana moyo wa mwanadamu huwa unazoea ile.
Mshazoea 5-5.
Hasa ikija siku tukishinda 3 utaona watu wanashusha mori. No. Kinachotaka hii inaitwa pelekea moto.
Si ndio tarehe 5 itakuwa. Tarehe 5 mwezi wa 11 sio itakuwaje?
Mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa 5 5. Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 5.
Mwendo wa 5 5. Mwendo wa
Nyumbani sasa, nenda nyumbani, nenda sasa nyumbani, wende sasa nyumbani, nenda kawasa.
Unapunga na kamkono.